Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Nimesimama hapa basi kukuletea ujumbe wa neno la Bwana, na siku ya leo tutajifunza juu ya ujumbe unaosema kutegua mitego ya mauti. Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo, na nakuletea ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21 hadi 26. Samueli wa kwanza 18:21 hadi 26. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakurithia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Na hawa watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 200 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi adui zake, adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Bwana apewe sifa. Na hapa tumeliona neno linaloitwa mtego, na huu mtego ulikuwa ni mtego uliokuwa umetegwa dhidi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Dunia hii tunayokaa ina mitego mingi, na kama ulikuwa hujui, ujue leo kwamba kuna mitego, na mitego hiyo wananaswa watu wengi katika maeneo tofauti tofauti. Mmoja kati ya watu ambao walitegewa mitego mingi sana alikuwa ni Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni hodari, lakini ni mtu aliyepigana vita vingi sana. Maisha ya Daudi yalijaa vita, japokuwa Mungu alikuwa anamtetea kwenye kila aina ya vita. Lakini moja kati ya vitu vilivyomtesa Daudi ni kutegeshewa mitego ili anaswe na hatima yake isifikiwe, ili aishie mahali ambapo sio pa kwake, ili afike mahali maisha yake yawe na majuto, aanze kusema kwa nini nimezaliwa, kwa nini nipo. Kuna watu siku za leo wanajutia maisha yao kwamba kwa nini nimezaliwa, kwa nini nimekuwepo, kwa nini ananipata haya, laiti nisingezaliwa kabisa. Lakini ni kwa sababu wakati mwingine mitego inapotegwa juu ya mtu anakuwa hajui. Ndio maana unaitwa mtego. Mtego ni kitu kinachowekwa mahali kwa siri ili kukunasa, na anayekutega maana yake anakuwa na kusudi, na kusudi lake ni kukukwamisha, kukufanya uingie kwenye shida, kwenye taabu. Sauli alikuwa adui mkubwa sana wa Daudi, na ni kwa sababu alikuwa anamuona Daudi anavyochipua, anamuona Daudi anavyopata kibali kwa watu, anamuona Daudi anavyofanikiwa, anaona mapito yake kila saa Mungu anampigania. Akaona huyu bila kumtegea mtego huyu atakwenda mbali, na inawezekana akaja akachukua cheo changu akawa ni mfalme wa Israeli. Wakati huo Sauli ni mfalme na anamuona Daudi anapata kibali. Daudi anapigana na Goliathi, anamshinda, watu wanapiga kelele, wanawake wanashangilia, Wanasema Daudi amepata makumi ya kwake, lakini Sauli kapata elfu wa kwake. Kwa hiyo Sauli akachukia, akasema wamempa Daudi watu wengi, kwamba ameshinda watu wengi, lakini mimi nimeshinda kidogo. Ile roho ya chuki ikajengeka. Kwa hiyo akajua huyu Daudi akiendelea hivi atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kufanikiwa. Unajua kwa nini wakati mwingine unapata mateso, unapata shida, unapata mashambulizi? Unajua ni kwa nini wakati mwingine mambo unayokusudia yanafika mahali yanakwama? Ni kwa sababu adui anajua akikuachilia ukaenda tu kama unavyotaka, hakika utafika mbali. Kwa hiyo kuna vitu anaweka vya kukukwamisha, vingine ni mitego inategwa ili kukufanya unaswe, ushindwe kuendelea, aidha ufe kabla ya wakati, au ushindwe kupiga maendeleo, au ufike mahali uchanganyikiwe, au ufike mahali ushikwe na ugonjwa ambao utakutesa miaka yako yote. Kwa hiyo future yako yote inakuwa imeishia pale. Daudi akawa amepata kibali kwa watu na akawa anang'aa sana kwenye taifa la Israeli. Mfalme Sauli akaona huyu ni hatari, huyu anazidi kwenda, huyu anazidi kufanikiwa. Maandiko anasema naye Sauli akasema moyoni. Wakati Sauli alipokuwa anamtegea mtego, hakutangaza kwa watu. Mitego mingi haitangazwi, mitego mingi wala hutaambiwa. Hapa anasema akasema moyoni. Kumbe mtu anaweza akasema moyoni kukutegea mtego. Na hata wakati mwingine kazini watu wanafanya kazi, mnategewa mitego kazini, lakini mnakuwa hamjui, kwa sababu hujui anawaza nini bosi wako, hujui anawaza nini jirani yako, hujui anawaza nini rafiki unayemwamini. Mitego inatoka kwenye mioyo ya watu wakati mwingine. Hapa Biblia inasema naye Sauli akasema moyoni. Moyoni mwake mtu anaongea namna ya kumtegea mwingine mtego. Akasema mimi nitamuoza huyu awe mtego. Huyu Sauli alikuwa na binti wake, alikuwa na mtoto wa kike ambaye hajaolewa. Na alipoona jinsi ambavyo Daudi anastawi, akajua njia ya kumuua Daudi kirahisi, kumuua kabisa asiwepo, ni kumuozesha binti, ni kumpa binti wake amuoe. Unajua ukishaoa umekuwa mkwe, umeshapata mkwe. Kwa hiyo ina maana utakuwa free kwenda kwa mkwe wako, ukifika pale utakula, ukifika pale unajisikia uko huru. Kwa hiyo akajua nikitumia njia ya kumpa binti wangu, Daudi atakuwa karibu na mimi. Atakapokuwa karibu na mimi ni rahisi sana kumuua wakati wote nitakapotaka. Kiukweli ukiangalia yule alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa ni mtoto aliyezaliwa kwenye familia maskini. Ndio maana Daudi alipopewa habari za kwamba mfalme amesema anataka kukupa binti yake umuoe, Daudi alisema mimi ni maskini, inakuwaje mfalme, mtu aliyeinuliwa, mtu mkuu katika taifa, anipe binti wake wakati mimi natoka kwenye familia maskini? Unajua wakati ule ilikuwa mtoto wa kifalme anaolewa na watu wenye jina, watu wenye uwezo, watu ambao ni maarufu. Na nadhani hata leo sijui kama ni rahisi sana kwenda kuoa kwa mfalme wa nchi. Inahitaji kweli mtu ambaye sio mtu wa kuibuka tu. Sasa Sauli alikuwa hana jina. Ghafla mfalme anasema nataka nikuozeshe binti wangu. Daudi akasema haiwezekani, mimi nina jina gani? Mimi ni maskini. Lakini Sauli kwa sababu alikuwa amekusudia kumuua kwa kupitia binti wake, akasema, akatafuta watu akawaambia, nendeni mumhakikishie Daudi kwamba yuko salama, akioa kwangu yuko salama kabisa. Akamhakikishia kwamba wala hutalipa mahari yoyote. Kama shida wewe unafikiri kwamba wewe ni maskini, mimi nakupa bure. Jamani, msipende sana vitu vya bure. Bure ina gharama. Sauli akaamua amuozeshe huyu binti, lakini anasema mimi nitamuoza huyu awe mtego. Moyoni mwake anawaza, sema nitamuoza huyu, lakini namuoza si kwa kupenda. Anamuoza na hasira ya kumuua, lakini anasema nitamuoza tu huyu amuoe, lakini iwe ni mtego wa kumuua. Na unajua kitu kinachomfanya Daudi tuseme Daudi ni shujaa, Daudi alikuwa sio mtu wa kupigana vita vya mwilini tu akaishia hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ndipo utakapomjua Daudi vizuri. Daudi alikuwa anapambana rohoni sana kabla ya kuingia kwenye vita vya mwilini. Na ndiye shujaa pekee kwenye Biblia ambaye alipigana vita vingi kuliko wengine wote. Hakuna mfalme alipigana vita vingi kama Daudi. Lakini ndio mfalme pekee ambaye alikufa hana jeraha lolote. Kwa sababu katika kila vita Daudi alikuwa kwanza anaanza rohoni. Anapiga rohoni, anasawazisha mapito, ananyoosha njia, anawapiga maadui zake kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maombi, halafu ndio anaingia kwenye uwanja wa vita.
Na kwa sababu hiyo ukimsoma kwenye Zaburi, Daudi anapambana mpaka na mitego anaitegua. Ukisoma vitabu vya Zaburi, anategua mitego inayotegwa kila kona ya maisha yake. Daudi alikuwa halali ni kupambana na mitego usiku na mchana. Anategua mitego usiku, mchana anaenda kazini kupigana vita. Na kila mtego uliotegwa kwa Daudi, hakuna hata mtego uliomnasa. Ni mtego mmoja tu, ule mtego wa yule mama aliyekuwa anaoga. Na ulikuwa ni mwanzo sana, na siku hiyo alifanya uzembe mkubwa sana, kwa sababu Biblia inasema ilikuwa ni kipindi ambacho wafalme wanatoka kwenda vitani, yeye hakwenda. Wale watu wanaotegea tegea kwenda vitani, wakisikia kuna maombi hawaendi, wakisikia kuna ibada hawaendi. Saa nyingine mitego inakuwemo humo. Biblia inasema hizi zilikuwa ni nyakati za wafalme wote kutoka kwenda vitani. Katika kipindi cha miaka ya nyuma, kuna kipindi ambacho vita vinavyopiganwa, kuna wakati wa wafalme na wenyewe kuwapo kwenye vita. Lakini Biblia inasema Daudi hakwenda, akabaki ikulu. Alipobaki ikulu ndipo akategeshewa mtego wa mdada mmoja alikuwa anaoga. Akiwa kwenye ikulu yake, alipoangalia chini akamwona dada anaoga. Alipomwona anaoga akasema, kaniitieni yule dada alikuwa anaoga kwenye vyumba vya chini. Nyinyi mnafahamu watu wanaojenga magorofa, watu wengi wanaojenga magorofa wanapewa sheria moja. Wanaambiwa kwamba ukijenga gorofa mahali, kama kuna watu wana vibafu, kuna vile vibafu ambavyo juu haviezekwi, lazima ukaviezeke kwanza wewe unayejenga gorofa, kwa sababu matokeo yake mafundi wakiwa kule, watu wanaoga huku chini, maana yake utakuwa unaangalia. Kwa hiyo lipa gharama uvipaue kwanza, kwa sababu ndio kilichomtokea Daudi. Vijumba vinajengwa, kibafu kinajengwa hivi, alafu juu hakina paa. Daudi akipita kwenye ligorofa lake anamuona dada anaoga kule. Akasema kale kadada kanakooga pale, anatuma watumishi wake, maaskari wake, kaleteeni. Alikuwa mke wa mtu. Daudi akanaswa kwenye mtego. Na ule mtego ulimgharimu sana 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 Daudi kuliko maelezo, kwa sababu baadaye ulileta vita vikubwa sana kwenye familia yake, mpaka watoto wakamgeuka, wakamsaliti, wakataka kumpindua. Lakini ukitoka hapo, baada ya kujifunza hilo, msome Daudi baada ya hapo. Daudi alikuwa ni mpambanaji, alikuwa anaingia kwenye maombi, na ndio maana Zaburi imejaa ushindi wa nyimbo za maombi, akiomba jinsi ambavyo Mungu anaweza kumuokoa mtu kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye mitego, kutoka kwenye aina zote za mauti zilizotegwa. Daudi akashinda. Hata alipoozesha huyu mwanamke, alionyesha huyu binti wa Sauli, baadaye alimuoa yule mwanamke. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa anatembea na Mungu, pamoja na kwamba yule mzee alimpa yule binti hadi amwekee mtego, ile mitego yote haikumkamata Daudi. Daudi alikuwa anapiga maombi. Kuna kipindi fulani yule mzee akatega kwenda nyumbani kwake ili akamkamata amuue, lakini yule yule binti wa Sauli akamsaidia Daudi, akamuokoa Daudi na ule mtego. Daudi akatoka salama, kwa sababu Daudi alikuwa apigani vita vya mwilini tu, alikuwa anapigana mwilini na rohoni. Ukitaka utegue mitego mingi kazini kwako, kwenye biashara yako, usipambane na mtaji tu, usipambane na wateja tu, usipambane na mabosi wako kazini tu, anzia rohoni. Ndio maana wana wa Mungu hawatakiwi walale kama watu wa kawaida. Vitu vingi vinakuja kufumkia kwako kwa sababu wakati mitego inategwa ulikuwa hujajua. Kuna watu wametegeshewa mitego, wanajikuta kwenye mateso makubwa, lakini wakati wa mitego ile hawakugundua ni mitego. Na njia nyepesi na rahisi ni kusimama katika ulimwengu wa roho kabla ya kutoka kwenda kokote. Tegua kila mtego uliotegwa rohoni. Bwana asifiwe. Tegua kila mtego. Ndio maana watu wa Mungu wanatakiwa waamke saa nyingine usiku kutegua mitego ya mwaka mmoja, miaka miwili mbele. Tegua mitego mpaka itakayetegwa wakati utakapoolewa. Tegua mitego inayotegwa wakati unasoma. Tegua mitego inayosema wakati ukiwa umenunua gari mpya, maana watakutegea. Sio kila kitu kinachokuja kwako kinakuja kwako kwa nia nzuri, vingine vinakuja kama mtego kwako. Unauteguaje huo mtego? Sababu hujui. Lazima uingie rohoni, mahali ambapo kunafichika siri za ulimwengu wa roho, mahali ambapo vitu vikitengenezwa huwezi kujua, mahali ambapo mipango ikipangwa hutajua. Mipango iliyokuwa inapangwa na Sauli, Daudi hakujua. Yeye aliambiwa tu utamuoa binti wangu, lakini moyoni mwa Sauli anasema huyu namfanya kuwa mtego. Kuna wengine mna mateso hapa, sio kwamba mateso yenu ni ya kawaida tu, ni mitego ilitegwa mahali fulani hamkuigundua. Leo mnajikuta kwenye tabu na shida, mnajikuta kwenye mateso ambayo si ya kawaida. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mwingine mmoja kwenye Biblia, huyu mtu Alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni alikuwa ni mtoto wa Daudi. Kwani mtoto wa Daudi huyu unayemzungumza. Halafu kulikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa amezaliwa na kaka yake na Amnoni. Amnoni akamtamani yule binti, alikuwa anaitwa Tamari. Kumbuka hawa ni ndugu. Kitu cha ajabu kilichomtokea Amnoni kilikuwa ni kitu cha mtego. Alijiwa na roho ya kumtamani yule binti wa kaka yake, mtoto wa kaka yake, katika viwango ambavyo si vya kibinadamu. Akawaka tamaa isiyokuwa ya kawaida. Maandiko yanasema mpaka akawa mgonjwa, anaumwa. Akaulizwa na rafiki zake, unaumwa nini wewe mwana wa mfalme? Akasema ninaumwa kwa sababu nimempenda Tamari. Akaulizwa, mbona Tamari ni binti wa kaka yako? Akasema ndio hivyo, nisipompata Tamari nitakufa. Mwako wa ajabu umeingia moyoni mwake, lakini umemtegea kifo. Hakujua kutegua ule mtego, hakujua kukimbia ule mtego, aliuruhusu kaendelea kuchochewa ndani ya moyo wake. Unajua wakati mwingine moyo wako unaweza ukakushawishi katika vitu fulani ukaona sio vya kawaida, vinapinzana na Mungu kabisa, lakini ndani kuna mwako wa kufanya tu hilo jambo. Haujui kama ni mtego. Unashangaa ndani kuna msukumo, lakini ukiupima ni kinyume kabisa na Mungu. Lakini ule msukumo ni mkali katika viwango ambavyo unashindwa kuuzuia. Usiuendekeze ule msukumo, rudi kwenye maombi, vunja huo mtego. Ukishaona mtego haukubaliani na mpango wa Mungu, vunja huo mtego. Mitego mingine ni ya mauti, inakuja kukuibukia baada ya kunaswa. Amnoni alipompenda Tamari, akakutana na kijana mmoja akamshauri namna ya kumpata Tamari. Akamwambia, mwambie Tamari, mwombe mfalme amruhusu Tamari aje akutengenezee chakula. Atakapokuwa anakupikia chakula, mkamate umbake kwa nguvu. Kwa hiyo Amnoni akatega mtego wake, akasema nataka Tamari aje aniandalie chakula. Kweli binti wa watu hajui hili wala lile. Na yule binti naye alitegewa mtego. Wewe kijana yuko peke yake, anasema sitaki mtu. Maana alipofika ili amwandalie chakula, akasema sitaki mtu mwingine yoyote humu ndani, nataka huyu binti aingie peke yake. Binti hakujua mtego. Alipoingia ndani, kijana akamkamata akambaka. Kwa hiyo Amnoni akambaka Tamari. Lakini unaposoma sura zinazofuata mbele, maandiko yanaonyesha kwamba baada ya miaka mitatu Absalom baba yake na yule Tamari alimtegea mtego Amnoni. Maandiko yanasema siku akiwa amekula amefurahi, wako kwenye sherehe, akamuua siku ile. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu Amnoni hayupo, kesha kufa, lakini mtego ulikuwa ni Tamari. Nilikuwa na binti moja miaka ya nyuma, wakati fulani maeneo ya Rombo. Yule binti alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namuona anaenda kustawi kwa sababu alikuwa ni msomi, pata elimu yake ya chuo kikuu. Alikuwa ni binti mwenye sura nzuri sana kipindi hicho, na alikuwa amefaulu kwa viwango vya juu sana. Lakini siku moja akakutana na kijana mmoja akamshawishi. Yule binti alikuwa mcha Mungu. Alipomshawishi yule kijana, kipindi hicho kulikuwa kuna huu ugonjwa wa ukimwi ulikuwa na nguvu sana kipindi kile, sababu dawa zilikuwa hamna kama sasa. Yule binti akanaswa na yule kijana, na aliponaswa na yule kijana, yule kijana akamwambukiza ugonjwa wa ukimwi. Baada ya muda fulani akaanza kuumwa. Wakati ule ukimwi ulikuwa huna dawa za kuongeza, za kurefusha maisha. Kwa yule kijana binti akaanza kuumwa. Alipoumwa, alipoenda kupimwa, akagundulika kwamba ameathirika. Ile hofu, uoga, kwa sababu ukimwi ulikuwa unaua, kwa hakuna namna. Binti yule akashikwa na mawazo, presha yake ya damu ikabadilika. Baada ya muda yule binti akaparalyze upande mmoja. Kwa hiyo akawa mkono na mguu vyote vimeparalyze, maana alipigwa na stroke.
Kutokea pale maisha ya yule binti hayana thamani tena. Shetani alimtegea mtego kupitia kwa kijana na akaharibu maisha yake yote. Nakumbuka kipindi fulani wale watu walikuwa wanakaa nao walikuwa wamemdhamini kusoma, wakamsaidia mpaka akafika chuo kikuu. Walipoona ameumwa, ameparalyze, hana uwezo tena, kitu walichokifanya wakamwamuru arudi nyumbani kwao. Alikuwa ni mtu wa Mbeya. Wakamwambia arudi kwao Mbeya kwa sababu hana uwezo wa kufanya chochote. Amebaki pale nyumbani ni wakulishwa tu, na ni watu wale walikuwa wamejitolea kumsaidia. Baada ya muda fulani wakasema sasa hatuwezi kukusaidia tena binti, rudi kwenu. Kwa hiyo ile binti akarudi Mbeya. Alipokuwa yuko Mbeya, nakumbuka kuna siku moja akanipigia simu. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, wakati huo mimi hata nilikuwa sijawa mchungaji bado. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, ninakuomba uniombee kwa sababu hapa nilipo ninaona sina siku za kuishi tena, ni kama ninaondoka. Alikuwa analia sana kwenye simu. Ananiambia niombee, na ukiniombea niweke tu mikononi mwa Mungu, ninaona wakati huu ni wakati wangu wa kuondoka, lakini ninakufa kwa masikitiko kwa sababu ninatamani kuishi, lakini mtego umeninasa, na hivi hapa nilipo ninaondoka, lakini ningetamani kuishi zaidi. Yule binti baada ya muda tu alikufa. Alifariki akiwa Mbeya. Future yake ilikuwa imekatishwa hapo, lakini alidanganywa na kijana mmoja tena, sijui hata ni mara ngapi, lakini kijana mmoja tu ameharibu maisha yake. Alipotegwa na huyo kijana hakutambua, kumbe ilikuwa ndio mtego wa mauti. Nimeona kuna watu ambao wamenaswa na mitego, hata mabinti wengine wanakufa kwa sababu kuna mmoja nakumbuka ya alipewa mimba na kijana alafu baadaye akamruka, na alikuwa binti mcha Mungu tu. Kijana alipomruka akaamua kumeza dawa ili atoe ujauzito. Amemeza zile dawa, sijui kumetokea nini, akafariki wakati amemeza zile dawa. Wakati mimba ile inatoka akafa. Huyu binti alikuwa mzima tu, lakini alipotegewa mtego. Unajua mtego hauanzi na matokeo. Mtego unaanza na furaha wakati mwingine. Mtego unaweza ukaanza na cheo. Ukapewa cheo kikubwa, lakini ndani yake kuna mtego. Ukapata mume, lakini ndani yake kuna mtego. Ukapata mchumba, lakini ndani yake kuna mtego. Kwani vijana wangapi ambao walikuwa ni waaminifu kwa Mungu, walipopata wachumba wakaanguka kipindi cha uchumba, na baada ya hapo wala hawakuolewa. Wale wachumba hawakuwaoa. Atengeneza mtego tu kwamba huyu nitajifanya kwamba ni mchumba wake, atakaponikubalia na muache. Lazima uwe mcha Mungu, uwe na akili katika dunia iliyoharibika, uwe na akili katikati ya mitego. Usikubali kunaswa. Ukiona adui, ukiona chochote kinachokuja mbele yako, usikiruhusu kwamba kimetoka kwa Bwana. Maandiko yanasema zipimeni kila roho, mjue kama zimetoka kwa Mungu. Una uwezo wa kupima na kuchunguza kile kinachosimama mbele yako, hata kama kinaonekana kinaleta baraka. Tuko pamoja wana wa Mungu. Maandiko yanasema hatuachi kuzitambua hila za shetani. Mwana wa Mungu alifunuliwa ili atupe akili. Ninaamini kwamba nazungumza na watu wenye akili. Ninajua adui hawezi kusimama akakutegea mitego. Utaifunua hiyo mitego na utaitegua katika jina la Yesu. Hatuanzi kutegua mitego kupitia kuiona, tunategua rohoni kwanza, ndipo inapotegwa kwenye mwili inafumuliwa kwa njia ya kimiujiza. Mungu anatuponya kwa namna ambavyo hata sisi wenyewe tunashangaa tumeponywaje. Lakini vinginevyo mitego ipo. Unaposoma unamkuta mtu mwingine anaitwa Samson. Nitamaliza na mtu huyu. Samson alitegeshewa mtego. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, maandiko, ukisoma Waamuzi 16 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, wa tano na wa tisa, maandiko anasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Ameingia kwa mwanamke. Huyu mtu alikuwa na nguvu sana. Huyu mtu alikuwa ni tegemeo la taifa la Israeli. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye akienda mahali kila mtu anatamani kumuona jinsi alivyokuwa maarufu. Lakini hapa akaingia kwenye mtego. Maandiko anasema akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku. Kwa nini waliambiwa? Waliambiwa kwa sababu Samson ni maarufu mno. Kwa alipofika Gaza kila mtu alipata habari. Wakaambiwa kwamba huyo Samson amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia, wakamvizia, Wakamzingira alafu wakamvizia usiku. Mtu anayekuvizia maana yake hataki ujue kama unaviziwa. Wakamzingira, yeye hajui, lakini wakamvizia ili wamuue usiku. Samson aliwekewa mtego. Maandiko yanasema wakanyamaza kimya, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Kwa hiyo usiku wote Samson yuko amelala, wao wamemzingira. Maandiko yanasema usiku kucha, na wamepanga kabisa muda ambao watamuua. Mitego inapotegwa, inategwa na kusudi, inapangwa kabisa na matokeo kwamba tukifanya hivi mwisho wake tufanye hivi. Kuna mitego mingine inatoka kwa wanadamu, kuna mitego mingine inatokea kazini, kuna mitego mingine inatokea kwenye biashara, kuna mitego mingine ni ya kichawi. Wanakutegea mtego, wanakutegea mtego. Wengine wanategwa kwenye vyakula. Chakula kinaandaliwa kizuri, kwenye kile chakula wanakuwekea kitu. Kuna watu wamewekewa vitu kwenye vyakula, na ndio maana wakati mwingine ukikosa amani na chakula usile. Tego ipo hata kwenye vyakula, mitego ipo hata kwenye vinywaji, mitego ipo hata kwenye urafiki, mitego ipo hata kwenye mitaa huko tunakoishi. Anza kutegua mitego kuanzia kwenye maombi, uwe salama katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakamzingira usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Na wakuu wa Wafilisti, ule mstari wa 5, wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani. Nisikie vizuri, wakati Samsoni ameingia Gaza kwa yule mama, Biblia inasema na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani. Samsoni ameingia kule kwa yule dada, haoni watu kabisa, anamuona yule dada tu peke yake. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimuotea, wakimuotea maana yake wakimvizia, wakimuotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi asili ya hizo nguvu zake haikujulikana. Lakini huyu mama, kwa sababu alikuwa amewekwa kwa ajili ya kumtegea Samsoni, aliendelea kuweka mitego mpaka siku alipomnasa Samsoni. Na mwisho wa Samsoni, maandiko yanasema walimkamata, wakamtoboa macho, wakampofusha, akawa kipofu miaka yake yote. Kwa nini? Samsoni hakuweza kutegua mitego iliyokuwa imetegwa mbele yake. Kwa hiyo alipoingia kwenye ile mitego iliharibu future yake yote mpaka mwisho. Ukisoma Zaburi ambayo iliandikwa na Daudi, Zaburi 64, maandiko yanasema walijifanya hodari katika jambo baya. Zaburi 64 mstari wa 5, walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego. Kuna watu wanashauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona katika mitego ile inayotegwa. Wanaotega wanasema kwani ni nani atakayeiona hiyo mitego? Nani atakayeiona? Tego unapotegwa ni kitu cha hila, cha siri, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Mawazo ya huyu anayetega mtego huwa ni siri kabisa. Mungu akupe kuiona mitego inayotegwa mbele ya maisha yako. Mungu akupe kunasua kila mtego unaotegwa ambao umekusudia kwamba baada ya miaka kadhaa upate balaa, ufe kabla ya wakati, unyang'anywe mali, unyang'anywe cheo chako au nafasi yako, unyang'anywe kazi yako. Mungu akupe kuona hilo. Mungu aseme na moyo wako yanapokuwa yametegwa mambo, ujisikie hali ya kushambulia mitego iliyotegwa. Mungu akupe ufunuo wa rohoni, kuanza kuhisi chochote kinachofanyika kinyume na wewe kupitia maadui zako. Mungu akupe ufahamu wa kutambua huu ni mtego. Afungue ufahamu wako, akupe maarifa na akili.
Mwambie Mungu akusaidie, macho yako ya rohoni yafunuliwe, upate kuona vitu ambavyo wanadamu wengine hawawezi kuviona, hata vile vinavyotegwa kwa siri. Mungu akupe uwezo wa kujua kwamba hapa ni mtego, hapa kuna kitu kinaendelea, hapa kuna siri imewekwa juu ya maisha yangu. Ukiweza kufika hapo, mitego mingi ya adui itashindwa na utakuwa salama siku zote katika jina la Yesu. Amen. Kwenye kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 26 maandiko anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, katika watu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mitego na kunasa watu. Hapa anazungumzia binadamu mwenzako, wanadamu ambao huwa wanatega mitego ili kunasa watu, na wenyewe pia wapo. Kuna mitego ya wachawi, kuna mitego ya mashetani, kuna mitego kwenye kazi, kuna mitego kwenye biashara. Huko mtaani mnapokaa kuna mitego ya kila aina. Maandiko anasema, nimeona katika watu wangu watu wanaotega mitego ili wawanase watu wangu. Bwana apewe sifa. Mungu akupe kutegua mitego. Mitego mingine utaitegua kwa njia ya maombi. Ndio maana watu waliokombolewa na Bwana tunawaambia wajifunze kuomba, wawe na muda mrefu wa kuomba. Kuna vitu hautavijua kwa macho, kuna vitu hautavielewa kwa akili, kuna vitu hautaweza kuviona kwa kufikiri tu kwa akili ya kawaida, kwa sababu vimefichwa mno. Vinahitaji uingie patakatifu pa patakatifu pa Mungu, umwambie Bwana, kama kuna mtego wowote umetegwa kinyume changu, kwa mamlaka ulionipa Yesu Kristo wa Nazareth, nategua huo mtego sasa. Na utegua rohoni, na utegua mwilini, nategua waniviziao, nategua wanaotega saa hizi, nategua watakaotega kesho, nategua watakaotega kesho kutwa, nategua ile waliotega zamani ambayo bado haijaninasa, na yenyewe pia ninaitegua katika jina la Yesu. Utembee ukitegua kila mtego kwenye maisha yako ili uwe salama. Lazima mitego iliyotegwa katika maisha yako iteguliwe. Nani ataitegua hiyo mitego? Ni wewe mwana wa Mungu, ni wewe ambaye Mungu amekupa akili. Usiwe kama mtu asiyekuwa na ufahamu. Huu ni wakati wa vita, dunia imejaa mitego ya kila aina. Ndio maana wengine unakuta anakwenda anastawi, anastawi, anafika mahali maisha yanageuka ghafla, anashangaa nini kimetokea. Watu wanashangaa mtu huyu kimempata kitu gani? Ni kwa sababu huku nyuma kulikuwa na siri za vitu ambavyo hakuvijua. Kwa hiyo amekuja kuvijua kwenye matokeo tu, amekuja kuvijua ameshanaswa tayari, amekuja kuvijua tayari shida imeshaingia na hawezi kutoka tena. Lakini mchana wa leo tunaweza tukamwita Bwana, na kumwita Bwana mahali hapa haitatosha peke yake. Baada ya hapo unatakiwa uwe na maombi. Ndio maana maombi ndio penye siri ya nguvu ya kuvunja chochote ambacho kinaendelea rohoni juu ya maisha yako, kuharibu mitego yoyote inayotegwa juu ya maisha yako. Unajua una future kubwa, una maisha makubwa sana ambayo Mungu amekuwekea, lakini maisha mengine hayatafika kwa sababu ya mitego iliyoko duniani. Ni wakati wa kukataa kila aina ya mtego ambao umetegwa mbele yako, ukafumuliwe, ukateguliwe kwa jina la Yesu. Na inawezekana kuanzia mchana huu na siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Hebu sema, hata kama wakinitegea mitego yao haitafanikiwa, na ile iliyofanikiwa inazimwa sasa, haitaniua, haitaniharibu katika jina la Yesu. Kama walitega mitego inafunuliwa leo, kama walipanga njama zinateguliwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavaa macho yanayoona vitu vilivyofichika. Ninavaa macho yanayoona vitu walivyonitegea kwa jina la Yesu. Hiyo mitego yao haitafanikiwa, hicho kifo chao hakitanipata, huo aina yote ya kitu walichokipanga hakitanipata kwa jina la Yesu. Mitego ya zamani inayoendelea kuwepo ninaivunja katika jina la Yesu. Mitego iliyotegwa kwa ajili ya miaka inayokuja mbele ninaivunja kwa jina la Yesu. Mitego inayopangwa ili baada ya hapo nife ghafla kwa jina la Yesu ninaitegua. Mitego ya ajali ninategua Mitego ya mauti ninategua, mitego ya kifo ninategua, mitego ya wachawi ninategua kwa jina la Yesu. Nitaishi, nitastawi, nitastawi, nitastawi kwa jina la Yesu. Hayo maneno yao waliotamka ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Nafuta kila neno lililonitaja, nafuta kila picha waliochukua, nafuta kila neno walilotamka kinyume cha maisha yangu. Kuanzia sasa ninatamka baraka za Bwana, amani ya Bwana, ulinzi wa Bwana, nguvu za Bwana kwenye maisha yangu. Na watangazia adui zangu, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakawa salama. Katika jina la Yesu, mimi ni mwenye haki. Kila ngome iliyotengenezwa kinyume changu haitafanikiwa, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Kuna vitu vinapangwa mbele yako ambavyo vinataka ufike mahali uishie hapo. Tuchukue dakika chache, tuingie rohoni, tuvipige. Kama kuna mtego wote ndani yako, kama kuna kitu wamekuwekea ambacho si cha kawaida, tukiambie kiondoke, tukiambie kiende na wala kisirudi tena, tukiambie kitoke na wala kisiweze tena kukaa katika maisha yako. Tumwabudu Bwana na nguvu za Bwana zishuke mahali hapa. Hebu abudu katika roho na kweli.
Unatembea, tunajua unatenda, tunajua unafungua, tunajua unafanya upya yale yaliyoshindikana. Kwa jina lako Yesu, yale yaliyo magumu mazito, ee Bwana, hayatasimama katikati ya watu wako, hayatakuwa na nguvu katikati ya watu wako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kufungua, asante kwa kuwezesha, asante kwa kufanya upya. Wakati tukiwa katika hali hiyo hiyo, kama umekuja unahitaji maombi, umekuja adui amekushambulia kwenye eneo moja au lingine, unaweza ukaja mbele mara moja. Kama umekuja unahitaji maombi, huu ni wakati wako.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Mwokozi, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Bwana yuko hapa, aliyempigania Daudi akashinda vita vya kupigana na simba, aliyempigania Daudi akashinda vita vya kupigana na dubu, aliyempigania Daudi akashinda Goliati, aliyempigania Daudi akamshinda Sauli na majeshi yake yote. Yesu wa Nazareti asiyeshindwa na mauti wala kifo, yeye yuko hai, hajafa, yuko katikati yetu, maana alisema wawili watatu watakapokusanyika nitakuwa katikati yao. Adui gani anayesimama mbele za uso wako mwenye kushinda? Adui gani anayesimama mbele ya maisha yako akashindana na wewe mbele ya mfalme mkuu ambaye hatikiswi, mbele ya mfalme mkuu mwenye nguvu? Hakuna kinachoweza kushindana na wewe. Tunautangazia ulimwengu wa roho uliokuzunguka unaoleta maonevu juu ya maisha yako kwamba Mungu wako ni mkuu. Mungu wako ni mkuu. Mungu wako ni mkuu. Hawawezi kushindana na yeye. Ninautangazia ulimwengu wa roho unaoshindana na maisha yako uanze kukuachia kuanzia sasa. Kama ni mateso, kama ni magonjwa, kama ni kitu chochote ambacho amekufanyia rohoni, kama ni kitu chochote ambacho amekutegea, kama ni mauti, kama ni kifo, kama ni hali yoyote ile wameweka ndani yako, kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, hawa adui zako watayeyuka kwa mpinde wa Mungu, kwa mshale wa Mungu. Hawana mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Ninajua Bwana ulisema kila mwenye shida, mizigo, wakujie wewe na wewe utawapumzisha. Asante kwa pumziko lako la mchana wa leo. Bwana, wamekuja mbele zako sasa. Bwana, wamekuja kwenye kiti chako cha rehema. Ninakusihi katika jina la Yesu, ile nguvu ya maonevu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, naamuru chochote kile kinachoshindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho
Katika jina la Yesu Kristo ninakuyusha kila vita vilivyoshambulia ulimwengu wa roho, ninakemea vita
kiyeyuke, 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 kiyeyuke kuanzia sasa. Na bomoa kile walichojenga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
chia katika jina la Yesu, chia katika jina la Yesu, ninakupiga kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kuachia maisha yake
Imeandikwa, utamkemea shetani naye atakimbia. Ninamweka huru sasa katika jina iwe free.
katika jina la Yesu. Kila mahali uliposhambulia, kila mahali ulipogusa maisha yake, kila mahali
Jina la toka hiyo roho Ya adui.
Piga kwa moto kwa jina la Yesu. Yesu kapata kujenga
Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Jesus name.
kila waliotengenezea kwamba ataweza kuvuka, kila nguvu yote adui iliyoinuka ya maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa.
Jesus, Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. The name of Jesus.
Achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha yake.
Katika Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, rabasida rabakota rabasaika. Kama mlimtegea mtego hata kama ni siku nyingi,
Kila mahali haya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
yeye aliyekufa tu maisha yake, hamna mamlaka juu yake.
Piga ewe roho, ninakupiga kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus name.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Bwana akutenge na adui zako kuanzia sasa, na kutenganisha rohoni, na kutenganisha mwilini, kutenganisha na kutenganisha na kutenganisha na kutenganisha na kutenganisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu isiyoshindwa, kwa damu ya Yesu yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu yenye uweza, kwa damu ya Yesu yenye nguvu, na kutenga na kutenga na kutenga na kutenga na kutenga na kutenga na hao waliokutegea mitego, na kutenga na mtu aliyeko sirini, na kutenga na mtu aliyetengeneza silaha kinyume chako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuamuru, ninakuamuru, nakuamuru, nakuamuru, nakuamuru katika jina la Yesu. Ninakupiga Adui aliyesawa, kila mitego yote ambayo maisha yake, sambaratisha na kuizima katika jina la Yesu. Kila silaha
Hawataweza kusimama mbele ya damu ya Yesu, hawataweza kusimama, hawataweza, hawataweza, hawataweza.
jina la Yesu, ulinzi na piga kwa katika jina la Yesu, kila kila nguvu zote kinyume na maisha yake jina la Yesu, katika jina la Yesu
Naibadilisha ile roho iliyojificha, naifunua, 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 naifunua popote ilipojificha, popote ilipo katika ulimwengu wa roho. Ewe giza, giza halitakaa na nuru. Andika nasema giza na nuru havikae pamoja. Giza ondoka, giza ondoka, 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 na sio binti, ondoka upesi, ondoka, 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 ondoka.
katika jina la Yesu.
Yale mambo yenu ambayo mnayafanya gizani, nayafunua kwenye nuru, nayafunua kwenye nuru, nayafunua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mwachieni kuanzia sasa, ondoka, ondoka.
Kumshambulia mama huyu, ninawapiga katika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna mamlaka. Tumeshawatambua, hamwezi kukaa naye tena. Tumeshawatambua, hamwezi kuishi naye tena.
Kila mamlaka na nguvu zote za giza zinazomshambulia mama huyu katika ulimwengu wa roho, kila silaha zilizoinuka kinyume na maisha yake, ninakupiga kwa jina la Yesu.
Tumeshawatambua, hamwezi kushikilia maisha yake tena. Tumeshawatambua, hamwezi kushikilia ndoto zake tena. Tumeshawatambua, hamwezi kwenda naye nyumbani leo, hamwezi kuishi naye mahali mlipotoka naye.
Hauna mamlaka, ninakupiga, hauwezi kukaa tena ndani ya baba huyu katika jina la Yesu.
Tumeshawatambua, hamwezi kuendelea kumtesa. Tumeshawatambua, muendelee kufunika nguvu zenu za giza.
Kila mahali popote mlipokaa, kila mahali popote mlipokaa, kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, achia, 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 na achia moto wa Yesu, moto, moto kila mahali popote, kila mahali mlipokaa, hamtaweza kustahimili.
Nabainisha kila adui aliyejificha rohoni, nabainisha kila silaha za giza, nabainisha majeshi yenu yote, nabainisha mizimu na silaha zenu katika jina la
Achia, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoka ondoka, uwe adui zako hawezi kukaa juu yako, adui zako hawezi kusimama mbele ya uso wako, adui zako hawezi kukuona tena.
Ninakuamuru haya, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, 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 achia maisha yake.
Kutenga na adui
Ninakuamuru, ninakuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
maisha yako, piga hizo nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila mahali mlipokaa, achia, achia damu ya Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ondoka, achia. Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba anakuja kanisani ninakukabidhi katika jina la Yesu Kristo huyu mkono wako.
Imeandikwa, watakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia siri.
Ninatangaza ushindi wa Bwana juu yake.
Hamna mamlaka juu yake.
Kila kilichoandaliwa kinyume e Bwana maisha yake, kila vita yote inayoinuka e Bwana kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo ninapiga kwa jina la Yesu Kristo.
Vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Na wafuata popote walipo, nafuata silaha zao, nafuata majeshi yao, nafuata nguvu zao, nafuata mamlaka yao, nafuata vyakula vyao, nafuata, navifuata, navifuata kila mlichotega nategua, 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 nategua.
Hawana mamlaka. Kila maadui walioinuka kinyume na maisha yake, walioandaa mauti, walioandaa vifo kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu, kila mitego yote iliyotegewa, kila mitego yote iliyotegewa katika ulimwengu wa roho ninakwenda kutegua katika jina la Yesu.
Hamwezi kukaa naye tena. Moto kila mahali, kuanzia kwenye miguu,
Naachilia moto, moto wa Yesu ukapate kumzingira, naachilia ulinzi wa nguvu za Mungu ukapate kumzingira kama haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kila mahali, kila mahali. Hamwezi tena, hamwezi hamwezi tena, hamwezi tena. Mwache mwende. Kila mahali mlipotenganisha, nategua, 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 nategua.
Hamtamweza, hamtamweza, maana huyu ni kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Mitego ya kichawi nategua, mitego ya aina yote nategua, mitego ya mtu wa karibu nategua, mitego ya rafiki anayefanya nategua, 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 nategua.
Baba, ukapate kumulinda, ukapate Jehova mfalme mwema kumfanya kuwa sababu katika maisha yake jina la Yesu.
Mahali
Toka
toka na silaha zako, Piga ile jeshi limetegwa ndani ya mwili wake. Kwa jina la Yesu, huo mtego na utegua leo, hautakuwepo tena. Na vua vazi mlilomvisha ambalo sio vazi lake, vazi la bandia, vazi la aina yoyote, vazi la aina yoyote. Na kuapisha kwa moto, huna mamlaka, hauwezi tena. Nimekuta kwa huwezi kaa, huwezi kaa.
Mamlaka zote za adui zinazoinuka kinyume na maisha yake ninaziapisha kwa moto kwa jina la Yesu.
Kuapisha mwachie wewe, achia moja, mbili, rudi kuzimu mahali kila mahali.
Kila vita iliyopangwa, kila nguvu za giza zilizopangwa kwenye maisha yake zisipate nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Kila silaha mliyotega imeteguliwa, imekwisha.
Ninakabidhi mbele ya Yesu. Yesu kuonekana ukapate silaha zote, kila kuna mipango ya iliyoinuka juu ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naziua silaha zenu zote, naua majeshi yenu yote, naua majini yenu yote, naua hao majini mliyomtegeshea kwenye chakula, kwenye maji, chakula cha usiku, chakula kwenye moto, naua, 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 naua kila kitu mlichotega.
Mahali popote ulipo Bwana, asiweze kuendelea, asiweze kuinuka,
Nakipiga moto, moto kila mahali, moto kila mahali,
asiweze kuinuka mahali alipo, katika sehemu tosha kwa jina la Yesu Kristo, juu ya maisha yake.
moto kila mahali, moto kila mahali. Namtenganisha mama huyu na ulimwengu wa giza.
Natangaza uzima, natangaza uzima kwenye maisha yake, kila vita inayoinuka maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Adui huyu aliyeshikilia maisha yake, toka ewe jeshi, toka ndani ya maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka pepo, toka jini, jini uliyekaa, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, jini wa mila, toka, toka katika jina la Yesu.
Namtangazia afya, namtangazia uzima, namtangazia afya njema kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna mamlaka, hama kwenye mwili unakuapisha kwa moto, toka, mwachie jini wa mateso, unaondoka, ondoka, toka na kuapisha, huwezi kaa naye tena.
Mama na ya mama huyu, ninakukabidhi mikononi mwako Bwana Mungu, kaendelee kuwezesha kwenye maisha yake. Kila vita katika ulimwengu wa roho, mashambulizi ya kila aina iliyopangwa, e Bwana, ili kudhoofisha maisha yake, ili kumkandamiza kiroho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Toka katika jina la Yesu, toka ewe jini uliyekaa, toka na kuapisha, toka, achia maisha yake, toka na kuapisha, kutumia moto popote ulipo, na kutumia moto wa Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Yesu, ninaalika e Bwana, kila silaha zinazoinuka juu yake, kila mashambulizi yanayoinuka, kila vita, kila mamlaka za kuzimu, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka inayoinuka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, silaha zote wanaokuelekezea ili asipate kushinda katika jina la Yesu.
toka ewe jini, toka ewe jini, mashabiki yako, toka ewe
Vita iliyoinuka kwenye huduma yake, vita iliyoinuka kwenye maisha yake, vita iliyoinuka kwenye toka na kabisa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, hauna nafasi, hauna nafasi.
Hama, hama, ondoka.
Majeshi yote, makombora yote, silaha zozote zilizopangwa ili kumshambulia,
Hama, mwachie uende, mwachie uende. Haya, nenda toka, toka na kuapisha, toka ndani, toka na kuapisha, toka, nenda, toka, rudi kuzimu mahali ulipotoka na kurudisha kwa yule mganga.
kwa jina
Toka basi, rudi ulikotoka, toka, rudi, toka, toka chini,
katika
Kata kamba, nakata kamba, nakata kamba, na kwa moto, kwa moto.
jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu.
Toka
Pigwa kwa jina la Yesu. Toka jina la Yesu.
wewe,
Enyi vita, enyi mashambulizi, enyi mashambulizi, adui yote kwenye maisha yako, pigwa na
wewe, nenda upesi, toka upesi, na wewe una mamlaka ya kukaa naye. Toka, achia, toka upesi, na kuwapiga
mashambulizi kwenye familia, mashambulizi kwenye ndoa,
Jina la Yesu.
mashambulizi kila mahali. Ninakuapisha, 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 ninakuapisha.
Funga mamlaka zako, nafunga uwezo wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Hamtampata, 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 hamtampata.
Kuanzia leo una mamlaka.
Pigwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Nasimama kinyume na kila mamlaka inayokushambulia, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, majira yote, nafunga milango yao. Ewe mlango wa giza, funga kwa jina la Yesu. Toka, uwe free.
Mtoto wake, zilizotegwa kwa mume wake, zilizotegwa kwenye mkono wake, zilizotegwa kwenye nyumba yake, ninakupiga katika jina la Yesu.
Nategua kila mtego uliotega juu ya binti huyu. Binti uwe huru. Uwe huru, uwe huru kuanzia leo. Nafunika na kuwabariki maisha yako katika jina la Yesu. Uwe huru dhidi ya mateso yako na ukomboa uhai wako na kila aina ya vita, na kutangazia kuwa huru rohoni na mwilini.
Baba,
Funguka kutoka katika mtego wote wa adui kwa jina la Yesu, na kutenga na adui zako pande zote.
ninakupa binti huyu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Na bariki na kuyafunika maisha yako katika jina.
Ninakwenda kutegua kila mitego aliyotegewa na adui shetani, kila mahali anapokuwa, kila mahali anaposimama.
Sema katika jina la Yesu.
Yesu, ninakwenda kubatilisha kila silaha zilizoelekezwa kwake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iwe kwenye mlango wa mdomo, katika jina la Yesu ninapiga katika jina la Yesu kila vita inayoinuka kinyume na maisha yake, ninakwenda kusambaratisha, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kuteketeza katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Navunja mkataba walionitegea kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana Yesu nitakase, nisamehe. Baba, ninamkomboa binti huyu kuanzia sasa. Adui yoyote anayemshambulia rohoni, gizani, namwachia binti huyu.
Maadui waliojipanga, mashambulizi ya kila aina yanayoinuka kwenye maisha yake, kila mitego ya mwovu aliyokwenda kutegewa kwamba asiwezi kuvuka, hawezi kuendelea, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Naondoa kinga ya giza, naondoa kinga ya giza, kinga ya giza, kinga ya nyoka, kinga ya pepo, kila aina ya kinga waliokuwekea ili huyu hami, na ipasua vipande vipande. Pasuka iwe giza, toka iwe giza, toka na gamba lako, toka na kifuniko chako, napasua vifuniko vyao, navunja kila kifuniko walichokufunika nacho kwenye ulimwengu wa roho, na kipasua vipande vipande, na kivunja vipande vipande, na kivunja vipande vipande, vipasuke, vipasuke, vifuniko vyao vipasuke katika jina la Yesu.
ninakuamuru uwe huru katika jina la Yesu, jina la Yesu, ninakwenda kuamuru kila maadui jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninakushukuru
Navunja hiyo mitego waliotega ili kwamba isiendelee mbele.
amekuja kwa kila
Naondoa kila aina ya kifungo rohoni na mwilini, funguka uwe huru.
ili asiweze katika jina la Yesu, asiweze kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kila jina na kila mamlaka, kila mitego na kila roho zote za upinzani zilizoinuka juu yake, kila mauti yote iliyopangwa juu yake, na kutamani hataweza kufanikiwa.
Baba, namfunika binti huyu dhidi ya kila roho ya upinzani, roho za giza, pepo ya kila aina, roho za mashambulizi ya giza. Funguka binti,
Ninakupiga kwa jina la Yesu Kristo, kila roho, kila nguvu, kila mapepo, kila silaha yote
aliyeshikilia moyo wako, aliyeshikilia roho yako, katika jina la Yesu, fungua leo.
ya kwamba hataweza, ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo,
Namtenga na kumweka huru katika jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamweka huru, ukaendelee huru kila vifungo, kila vifungo katika jina la Yesu, kila vita iliyoingia katika mwanga wa moto katika jina la Yesu Kristo, na kila kilichopangwa kinyume na maisha yake ni katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nafunika huyu mtoto kwa damu ya Yesu. Ewe ewe mtoto, Baba, nakushukuru kwa ajili ya kukubariki. Namkomboa dhidi ya mateso na vita, dhidi ya vifungo vya kila aina katika jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Naomba hata kwa ajili ya mtu yeyote ambaye yuko mahali popote, iwe ni nyumbani, iwe ni njiani, iwe barabarani, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na yakomboa maisha yake kutoka kwenye mtego wowote uliotegwa, ya kwamba kila mtego utakaotegwa juu ya mtu huyo hautafanikiwa. Kama wametega mauti, wametega kifo, wametega aina yote ya balaa na mikosi, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namtangazia mtu huyu ya kwamba mtu huyu amekombolewa, hatateswa, hatakuwa mtumwa wa mateso kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama amekuja mahali hapa ili afunguliwe, natangaza kwamba amefunguliwa sasa na mateso yake hataendelea tena katika jina la Yesu. Namfungua aliyeko mbali na mahali hapa katika jina la Yesu. Namfungua aliyeko nyumbani, namfungua aliyeko popote ambaye amefungwa na tanzi yoyote ya giza katika jina la Yesu. Nabariki maisha ya mtu huyu kuanzia sasa, yakang'ae popote atakapoenda, yakastawi popote atakapoingia, yakafanikiwe popote atakapoingia. Ninabariki maisha yake na njia zake katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Sema kwa nguvu amen.